Ikiwa umewahi kumi hii ya mwisho, na kuhusia ufanye ibada nne, na kuhusia ufanye ibada nne. Ibada ya kwanza, enuka uswali, swali swala za usiku, na uanze na salatu al-isha, na pia fajri isikupite, kwa sababu faradhi ni muhimu kuliko sunna. Na swali swala za usiku, sawaa iwe ni salatu tarawih, kisha upumzike, ukitaka urudi tena uswali salatu tahajjud. Ikiwezekana uunganishe, imam ameswalisha tarawih, umebakia msikitini, ukaendelea kuswali, akaja tahajjud, ukaswali naye, nurun ala nur. Hakuna ibada bora katika Lailatul Qadr kama kuswali usiku. Asema salawatu rabbi wa salamu alayhi, man qama Lailatul Qadr, anayeswali swala za usiku katika Lailatul Qadr imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Katika ibada ambayo watakana ushikilie ni hizi swala, kwa sababu katika hadithi nyingine ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, iklafu min al-amali ma tutiqun wa'lamu anna khayra a'malikum as-salah, shikamaneni na ibada na khairi kadri ya uwezo wenu, na mujue ya kwamba hakuna amali bora baada mtu kuwa Mwislamu kama mtu kuswali. Wa'lamu anna khaira a'malikum as-salah, amali bora mtu aweza kufanya ni swala. Na juu yake hivi ndio alivyokuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam katika kumi ya mwisho. Lakini unaposwali usiku, kuwa na sifa ambazo Mwenyezi Mungu amewasifu waumini wanaposwali usiku. Katika sifa ambayo waumini wako nao wanaposwali usiku na Mwenyezi Mungu yuwapenda, ametaja katika Suratu Zumar. Mwenyezi Mungu asema, amman huwa qanitun anaa al-layli sajidan wa qa'ima yahdharu al-akhirah wa yarju rahmata rabbih. Ni sawa unaposwali usiku kuwa na sifa hizi mbili. Hizi sifa mbili ukiwa nazo, ndo swala yako inakuwa na ladha na inakuwa na utamu. Amman huwa qanitun anaa al-layli sajidan wa qa'ima yahdharu al-akhirah wa yarju rahmata rabbih. Waswali usiku, akili yako, akhira yangu vipi? How's my akhirah? How's my qabr? How's my hisab going to be? When I meet Allah for the first time, will he be angry at me? Or will he be happy to see me? Your main concern is akhirah. Yahdharu al-akhirah. Akili yako, you're consumed with your akhirah. At the same time, wayarju rahmata rabbih. Oh Allah, natarajia rahma zako. Nimefanya mengi, nimekukosea, nimekuudhi, nimekuasi, nimekuudhi Allah, lakini rahma zako natarajia, nihurumie Allah. Yahdharu al-akhirah wa yarju rahmata rabbih. Akili yako, how's my akhirah going to be? How's my qabr? How's my questioning in the grave? How's my questioning in front of Allah? Would I be given my book with my right hand or with my left hand?
Mizan will be brought. What is going to be heavy? My good deeds or my sins? You're stressed about your akhirah because it is the main thing that should concern you. That is why Rasul sallallahu alayhi wasallam, when he would have an opportunity to make dua, he would think of his akhirah most. And his concern would not be about a lot of his dunya. And he used to say, وَلَا تَجْعَلِ الدُّنْيَا أَكْبَرَ هَمِّي, and do not make my main concern the dunya. Ukiwahi Lailatul Qadr, fikra yako hiyo ni akhira, na vipi nitapata rahma zake. Ayuha alahibba, ibada ya pili ya kufanya katika usiku wa Lailatul Qadr, umechoka kuswali, chukua kitabu cha Allah na uisome. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi lailatin mubarakah, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Soma juzu moja, juzu tano, juzu 10. Baada hapo nenda ukapumzike baada salati alfajr. Ibada ya pili, kando na kuswali, umechoka ama hujahifadhi vizuri, chukua mashaf, chukua simu, weka flight mode, angalia, soma, weka kwa mfuko, rukuu, sujud. Lakini Qur'an uisome ndani ya swala, na ikiwa hauko ndani ya swala isome nje ya swala, na ikiwa hujui usikiza na ufuatilize. Amali ya tatu nimemwambia nitaambia amali nne ya kufanya ni dua kwa wingi. Allah subhanahu wa ta'ala ameleta Lailatul Qadr ili apate kutusamehea madhambi zetu. Aisha, Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha alimuuliza Rasul sallallahu alayhi wasallam, araaita in urit, araaita in urit, waonaje Mtume Mwenyezi Mungu ikiwa nitaona labda anna Lailatul Qadr, kwamba usiku huu ni usiku wa Lailatul Qadr, madha aqul, niseme nini, nimuombe Allah nini? Quli ya Aisha, quli Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna. Ewe Mola, wewe ni wapenda kufutia watu madhambi, nifutie na mimi dhambi zangu. Ewe Mola, wafutia watu waja zako wafutia madhambi, waja wako wafutia madhambi, na wapenda kuwafutia, basi na mimi nifutie madhambi yangu yote. Alafu ni kufutiwa kabisa kana kwamba haukufanya. It's erased from your record. Jueni ya kwamba Mwenyezi Mungu yuwapenda kuwafutia watu madhambi. Kwa nini? Kwa sababu madhambi yetu haimdhuru na khairi tunayomfanya haimfurahi, haimnufaishi. Ya ibadi innakum lan tablughu dhurri fatadhurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni. Allah anatuambia sisi waja wangu, hamujafika level, hamujafika daraja, hamujafika kiwango mweza kunidhuru mimi, hamujafika huko, na hamujafika daraja wala level ya kuweza kuninufaisha mimi. Ukifanya khairi, man amila salihan falinafsi wa man asaa fa alaiha. Ukifanya khairi ni kwako, na ukiwa ni mwenye kufanya makosa wajidhuru wewe mwenyewe. Mwenyezi Mungu yatusamehea kwa sababu madhambi zetu hazimdhuru. It doesn't hurt him. Akaleta Lailatul Qadri ili tupate kufutiwa. Ayuha alahibba, amali ya nne ambayo nitakuhusia kando na kuswali usiku, Kando na kusoma Qur'ani kwa wingi, kando na kuomba dua kwa wingi, hasatan Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya mwisho, toa sadaka katika kumi hizi za mwisho. Weka budget, kama ni 100,000 every night toa 10 10 10 10. Weka budget, kama una 10,000 kila usiku toa 1,000 1,000 1,000 for the 10 nights, kwa sababu hujui Lailatul Qadri itaangukia wapi. Na alhamdulillah, msikiti huu uko na fursa uchangie katika khairi ya msikiti huu. Katika kila kumi ya mwisho watakuwa wakifanya biidhnillah. Watumie khairi na mali na ihsanu, wafanyie familia zako, jamaa zako, masakini na fukara, musimame nao. Katika hizi siku tafuta rahma za Mwenyezi Mungu kwa kuwa na rahma kwa waja wa Mwenyezi Mungu. Arrahimun yarhamuhumur Rahman, Arrahimun yarhamuhumur Rahman, Arrahimun yarhamuhumur Rahman. Waliokuwa na huruma Mwenyezi Mungu atakuwa na huruma nao, na wewe wataka Mwenyezi Mungu akuhurumie. Kuwa na ihsan, fanyia watu wema, nufaisha watu, toa sadaka, angalia usijiweza, help your community, jengeni, saidieni misikiti yenu katika kumi ya mwisho. Na nia yako ni kwamba ya Rab, nafanya natarajia rahma zako. Hizi ndo amali nne najihusia mimi na nawahusieni nyinyi, ikiwa tutaingia katika kumi ya mwisho.